Kwaje mzee?
Fresh.
Upo?
Nipo.
Nafahamu kwamba wewe unatumikia mabwana wawili, unatumikia nini kile ambacho umekisomea chuo, lakini vile vile ni rapper, au sio?
Yeah, exactly. Yeah.
Lakini hatujaona kama unaona vyote vinaenda pamoja, au sio?
Yeah, sure. Sure.
Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikijiuliza kwamba hivi inawezekana kwa rapper ambaye anafanya kazi kwa maana ya hata kama ni amejiajiri, ile kazi za kola inaweza kuwa ni za kola nyeupe au ni za kazi za kawaida, lakini ile ambayo inahusisha na ajira kawaida tofauti na system ya muziki ambayo anaifanya, huyu rapper anaweza kusurvive? Kwa sababu nahisi kwamba mashabiki wanawachukulia serious zaidi watu ambao wanaonekana kwamba 100% ya muda wake wote amewekeza kwenye mziki kuliko wewe ambaye una 50 50 mziki.
Survival ya msanii wa namna hiyo inategemea mambo kadha wa kadha, lakini kitu kikubwa sana, unafanya kazi na nani? Kwa mfano serikali yetu, mfumo wake wa ufanyaji kazi na utumishi hairuhusu, sio ethical mtu kuwa kama mimi, kwa msanii huko, siku nyingine umevaa yako macheni manini mahereni sijui manini, alafu sema yule anafanya kazi sijui wizara ya fedha sijui hiyo hawaruhusu kabisa.
Yeah. Okay.
Na watu wanashindwa kupata mfano kwa sababu hajatokea hata msanii mmoja ambaye amewahi kufanya kazi serikalini kabisa akawa mkubwa hivyo, labda angemtokea ndio watu wangeelewa, lakini nachokijua kwa serikali hiyo haiwezekani.
Yeah, hapo na rap. Yeah. Okay.
Lakini nachoamini, hata ikitokea nikifanya kazi na serikali kesho, pengine mimi ndo nitakuwa msanii ambaye nitabadilisha huo upepo au huo uelekeo, kwa sababu unajua kila kitu ni smartness.
Okay.
Kama uko smart hapa kimuonekano, unafanya kazi zako vizuri, alafu unachokiimba wewe sawa ni msanii, kwa sababu sanaa sio dhambi, kurap sio dhambi, ila una rap nini?
Yeah, sure. Yeah.
Una rap vitu visafi, mawazo yako safi, unafanya kazi safi. I say, nadhani pia wenyewe wataona kwamba inabidi tuache huyu mtu afanye hiki kitu anachokifanya. Lakini kwangu mimi kwa sasa hivi nimejiajiri mwenyewe.
Okay.
Nimesoma chuo kikuu Ardhi, the former U-Class au Ardhi University. Nina hold bachelor degree of science in urban and regional planning. Naweza kufanya mambo mengi.
Okay.
Aha, kuandaa miradi mbalimbali ya maendeleo katika level tofauti tofauti, na pia naweza kufanya urban planning per se, mipango miji niko vizuri at that. Pia watu wanataka kujenga, kudesign nyumba, sijui nini, iwe gorofa iwe nini, pia niko vizuri katika hiyo. Kwa sasa nilichoamua kukifanya, badala ya kusubiri kuajiriwa na serikali au na watu wengine, na given hiyo changamoto ya ukosefu wa ajira iliyokuwepo sasa hivi, mimi nikaamua kujiajiri kwa sababu naamini mtaji mkubwa wa kwanza ni akili na ujuzi ambavyo tayari ninavyo.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea, hiyo changamoto ya uliyosema inakuwa haitokei sana kwa sababu bosi mimi mwenyewe, mimi ni bosi wangu mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo naamua.
Yeah.
Na mara nyingine utakuta kuna kazi za research wanafanya. Kuna mzungu mmoja huwa anashughulika shughulika naye, ingawa ni kazi ambayo ya muda mfupi, wa saa nyingine inatokea miezi mitatu miwili.
Yeah.
Yeye hajali. Unajua wazungu bwana wenzetu wao wanajali sana wewe una produce nini.
Kweli.
Akisema kazi yake anataka uifanye katika kiwango fulani, labda 100%, basi ufikishe hiyo 100. Hata kama umevaa ndala hawezi kumind.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Na mimi mwenyewe saa nyingine labda naenda huko kwenye site za watu na nini, navaa vinavyojisikia.
Yeah.
Lakini najitahidi sana kuvaa kufanana na kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengine mara nyingi tunaonanaga kama hivi, unaona leo nimekuja nimechomekea, nime nini nime nini. Ni tofauti na muonekano wa kawaida wa kisanii, lakini kuna vitu navyovifanya vinafanania na kuvaa kwa namna hii.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakuwa katika taswira au mionekano tofauti tofauti pia.
Okay.